Imani yangu na hata sheria hainiruhusu, lakini itanibidi nifanye hivyo ili niweze kuwa na maisha mazuri. Ninahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Kuna faida gani ukimuasi Bwana? Unapokaribia mwishoni mwa safari, ni mbali utokako, karibu umefika, ni mbali utokako, karibu umefika. Ndugu, kaza mwendo, bandarini sio mbali, twaona nchi nzuri pale ng'ambo ya bahari, furaha, uzima wa milele vinatungoja. Tumeandaliwa yale mambo mazuri ajabu, furaha, uzima wa milele vinatungoja. Tumeandaliwa yale mambo mazuri ajabu.
Asanteni sana rafiki zangu, maana mmenielesha ya kwamba kuna mambo mazuri tena ya ajabu tuliyoandaliwa, na mimi ninayatamani sana mambo hayo. Lakini rafiki zangu, mambo hayo yanaweza yakawa kesho au kesho kutwa au hata baada ya miaka kadhaa. Na mimi nikiwa katika dunia hii bado ninahitaji kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ya mbinguni nayatamani na ya duniani pia nayatamani.
Sasa tujizuie katika mambo yote yasiyo na faida kwenye safari yetu, tusije tukaangushwa kwa tamaa ya dhambi, tusije tukaangushwa kwa tamaa ya dhambi. Ndugu, kaza mwendo, bandarini sio mbali, twaona nchi nzuri pale ng'ambo ya bahari, furaha, uzima wa milele vinatugoja. Tumeandaliwa yale mambo mazuri ajabu, furaha, uzima wa milele vinatugoja. Tumeandaliwa yale mambo mazuri ajabu.
Sasa nimeamua kukaza mwendo kwa sababu nimeona kwamba hata nikijitahidi kiasi gani katika dunia hii kutafuta mambo ambayo hayataweza kunifikisha katika ufalme wa mbinguni, kamwe siwezi kuikanyaga ile bahari ya kioo. Lakini rafiki zangu, unapomuona mwenzako anarudi nyuma, tafadhali mwendee kwa upole, uweze kumwelewesha ili aweze kurekebisha hili na lile, ili wote tuweze kuikanyaga ile bahari ya kioo. Lakini rafiki zangu, pamoja na kufuatwa na mchungaji au mzee wa kanisa, au shemasi aweze kunielewesha niweze kurekebisha hili na lile. Ni nani mwingine anaweza kunisaidia katika maisha haya ili niweze kukanyaga ile bahari ya kioo?
Yesu anatupenda, yuko nasi saa zote, anatusaidia kuenenda nuruni, ndiye kweli na uzima. Tufuate tutafika, ndiye kweli na uzima. Tufuate tutafika. Ndugu, kaza mwendo, bandarini sio mbali. Bwana nchi nzuri, pale ng'ambo ya bahari, furaha, uzima wa milele tungoja. Tumeandaliwa yale mambo mazuri ya ajabu, furaha, uzima wa milele tungoja. Tumeandaliwa yale mambo mazuri ya ajabu, yale mambo mazuri ajabu, yale mambo mazuri ajabu, yale mambo mazuri ajabu, yale mambo mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa Angaza kwa kipande cha mwimbo makini, wala hauchujuki wa wimbo, maana kweli yake itabakia kwa kweli. Yeah. Nimemshukuru Mungu kuhudumu na familia ya Mzee Mrimi ambaye hana maneno mengi, lakini kila neno unabakia huna mbavu. Nitamfuatilia hivi, siri yake ya urembo huwa ni nini? Basi Bwana wabariki. Hebu shika Biblia yako sasa, mchana umeendelea, ratiba zetu zikakae vizuri kama tulivyokuwa tumetamani ziwe. Shika Biblia yako, soma pamoja nami mafungu kadhaa haya ya stori nzima hii. Mama Mrimi ametusomea fungu la 51, kwa kweli ndilo nililolichagua alisome, lakini hubiri inatoka katika kifungu kizima cha maandiko kutoka katika aya 46 mpaka 52. Kama una Biblia yako fuatana pamoja nami, maana sitashika Biblia nikidondoa mambo muhimu tunataka kuyakaza katika kifungu hicho cha maandiko. Marko Mtakatifu sura ile ya 10 na aya 46 kushuka chini. Anasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko Pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa amekaa kando ya njia. Naye, nimesemaje? Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Aya 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Haleluya. Basi na tuombe. Baba yetu mwema, imefika saa tuweze kuona jambo la kiroho litakalokuwa mbaraka ili tukaweze kuazimia kutembea pamoja nawe, na nguvu ya neno lako ikatulie katikati ya moyo wa kila mmoja wetu, maana tutakaposhuka toka katika mlima huu na kurudi katika shughuli zetu za kawaida, Kristo kaonekane katika maisha yetu yaliyosalia. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina lake Yesu, amina. Bwana asifiwe sana. Kati ya mafungu yanayonitia moyo kuliko mafungu yote ambayo yawezekana tutayasoma katika mkutano huu, haya mafungu yamenitia moyo sana. Haleluya. Natamani kuchukua dakika chache hizi na wewe pia yakutie moyo, uwe kitu kingine kuanzia sasa. Haleluya. Story hii sio story ya kawaida kawaida. Wengi wao wanaisimulia, lakini mimi huiona katika sura tofauti kabisa. Na nimekuwa nikimwomba Mungu hapa ya kwamba Bwana atusaidie kuona kitu kisichokuwa cha kawaida kutoka kwenye vitu vya kawaida tulivyovizoea. Na tunaingia kwenye jaribu kubwa wa Adventista wa Sabato, kwa sababu hata Biblia imeendelea kuzoeleka na Sabato ndio basi tena imeendelea kuzoeleka. Hatuwezi tukapata kitu kizuri kipya, maana tumekwisha kuzoea. Unajua mazoea ya kitu ni kitu kigumu sana. Kwa mfano, siku moja tulikuwa tunasafirisha mwili wa marehemu mama mkwe wangu, tunatoka Dar es Salaam hapo kwenda mikoani, na tulipoanza safari kila mmoja alikuwa mbali sana na lile jeneza. Naam? Yaani jeneza liko kule, watu wako wapi? Safari inaendelea. Hatukupata usafiri mzuri enzi hizo, ilikuwa kwenye kenta, mahali ambapo tuliweka jeneza katikati, sisi tukaketi kuzunguka, safari ikaanza. Safari ilipokuwa inaendelea, mazoea na jeneza yakaendelea kuwepo. Amnisikilize, naishia hapo. Yaani tulifika mahali watu wamelizoea jeneza mpaka mmoja akakutwa amelikalia juu yake. Nikasema mazoea kitu kibaya kuliko nini. Waweza kuzoea kitu fulani ukadhani ni cha kawaida, kumbe si cha kawaida. Nami naomba nikualike mchana wa leo ya kwamba Biblia tumeizoea, mafungu yawezekana ni yale yale. Tafadhali Bwana atufanyie kitu kipya kwa kitu tulichokizoea. Haleluya. Ndio maana nakuja na hii story. Story sio kawaida. Na huyu jamaa huyu kama angelikuwa anaishi leo, Bartimayo angekuwa besti wangu katika maisha. Maana nilipokuwa namwangalia hapa kwenye hiyo story nikamfurahia kuliko maelezo, na siku zote nimeendelea kumfurahia.
Mchungaji, unafurahia nini? Kuna vitu vichache naomba kushare na wewe katika hiyo story. Kitu cha kwanza, nimemuona Bartimayo mwana wa Timayo akiletea funzo makini hapa ya kwamba kumbe watafiti wa Biblia Bwana nao hawaachi. Unajua watu wote waliofanyiwa muujiza na Yesu hawajatajwa majina isipokuwa huyu jamaa na Lazaro. Wengine wote utasikia mwanamke mmoja aliyekuwa akiumwa nani sijui au viwete au vipofu, hakuna aliyetajwa majina tena. Hata Lazaro ametaja jina moja tu, Lazaro ndiye aliyefufuliwa. Hatujui hata ukoo wake ukoje na kina Martha. Lakini huyu Bartimayo ametajwa, Bartimayo mwana wa Timayo, mwombaji kipofu, majina manne, sio jambo dogo. Na ukifuatilia pale ametajwa mpaka na baba yake na mji anaoishi Yeriko. Na sasa yeye alikuwa ombaomba, kipofu, masikini, yupo anaombaomba hapa, baba yake anatajwa. Watafiti wa mambo ya Biblia wakaenda kutafuta kujua huyu mzee Timayo huyu ni nani ambaye mtoto wake ni Bartimayo mwombaji kipofu. Ngoja nikuambie walichogundua. Walichogundua, wakagundua ya kwamba mzee Timayo alikuwa mmoja ya matajiri wakubwa katika mji wa Yeriko, haijapata kutokea. Nikauliza pale mji wa Mwanza, nani mnafikiri tajiri hapa? Wakashindwa. Basi nikawaacha, nikasema ngojeni watajieni tajiri ambaye nilikuwa namfahamu zamani nilipokuwa naishi Dar es Salaam, na huyu alinishtua sana siku moja. Sio mwingine, nimtaje nimwache? Mnapenda? Lakini vizuri kufanya urafiki na matajiri ili aweze kupa siri ya urembo. Huyu nilisikia siku moja, maana nilikuwepo hapa Dar. Huyu jamaa nitamtaja baadaye. Alikwenda Afrika ya Kusini by then, akanunua mabasi Scania Super Andale 22, akalipa keshi na chenchi akarudishiwa. Mchezo huyo. Siku ya uzinduzi wa mabasi hayo nilikuwepo. Alizindua mabasi hayo kituo kati ya kituo cha nani Dar es Salaam na Morogoro. Mabasi yake ni Dar na Moro, Dar na Moro. Siku hizi anapeleka mikoani pia. Naona tena anabarikiwa. Unaanza kumfahamu eh? Tafadhali nenda polepole. Sasa siku ya uzinduzi wa hayo mabasi watu walipewa zawadi, walipewa zawadi. Ukipanda kwanza, ukiona safari ya kwenda Morogoro unapanda bure. Halafu ukishuka unapewa kepu, unapewa na kigaloni cha mafuta kutoka kwenye kiwanda chake cha Moproko pale Morogoro. Aha. T-shirt, halafu na kepu, halafu umepanda bure. Humo ndani kupitia kwa redio yake unatuma salamu. Hey. Unafahamu mchezo. Kwa hiyo mtu hana safari yote ya Morogoro, anatengeneza safari, anakwenda. Si safari ya bure, alafu akishuka gereni. Akishuka huku mche wa sabuni. Si siku imeisha vizuri. Kurudi. Hayo hayo mabasi. Unakwenda unarudi, na nafikiri alifanya si wiki kwenye uzinduzi wale, sikumbuki vizuri. Sasa awepo tajiri kama huyo, alafu ana mtoto. Mtoto huyo awe omba omba, kipofu. Utaanza kuuliza swali, tatizo liko kwa nani? Liko kwa mtoto au liko kwa baba? Usijibu haraka haraka mpaka nitakapokupa hii statement. Wengine watakimbilia, oh, tatizo la mzee, wazee wengi hawajali. Wewe sema tu. Wengine wanasema, tatizo la mama yake wezekana alimkuwa anamweka vibaya vibaya akaamua kwenda. Sawa, wewe sema tu. Tatizo kati ya baba na mtoto lilikuwa wapi? Kati ya Bartimayo na mzee Timayo tatizo lilikuwa wapi? Lakini kabla hujajibu, hebu jibu swali hili hapa. Sisi sote ni watoto wa baba yetu aliye mbinguni. Haleluya. Baba yetu maskini tajiri. Sisi. Alafu tatizo liko kwa nani? Usiwe na haraka kujibu mambo.
Yawezekana mzee hakuwa na tatizo, tatizo liko kwetu sisi. Baba yetu wa mbinguni hana tatizo. Anasema nijaribuni kwa njia hii muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Hakuna anayethubutu kumjaribu Mungu kwa imani kwa kila kitu kwa kadri Bwana anavyosema. Tunaishia kuwa sawasawa na watu wengine. Sisi sio watu wa kawaida. Mshike mkono jirani yako, mwambie sisi sio watu wa kawaida. Baba yetu ni tajiri, haiwezekani sisi. Haleluya. Ndio maana kabla juma hili halijaisha tutaweka kanuni makini ambazo wacha Mungu wamezisahau, kanuni za matoleo. Kwa sababu kama mchungaji mlezi wa mambo ya kiroho, nisipokutajia mbaraka huu nitakuwa nimekosea. Na imesemwa katika mashauri juu ya uwakili, laiti wachungaji, wazee wa makanisa tungaliwafundisha na kuwasisitiza watakatifu kuwa waaminifu kwa Bwana kwa matoleo yao, baraka zingekuwa zinafurika, tusingeng'ang'ana na uinjilisti, wale kule wangekuja, maana hapa kuna baraka za Bwana. Punga mkono kama tunawasiliana. Tatizo liko kwetu. Lakini potelea mbali kwa pointi hiyo ya Bartimayo. Nakuja kwa pointi ya pili. Si unajua ya kwanza nimeshaondoka tayari. Pointi ya pili, naomba nikutangazie. Naomba niutangazie mkutano huu na yeyote anayesikiliza mahali popote ya kwamba ratiba ya muujiza wa Bwana kwako iko mikononi mwake. Haujasikia mahali fulani. Naomba nirudie. Bwana anakwenda kutokezea muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakwenda kushughulika na ajenda yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ajenda yako ni ipi, lakini Bwana anakwenda kushughulika na ajenda yako. Taarifa anayokupatia sasa ni kwamba ratiba hiyo iko mikononi mwa Bwana. Bakia kuwa mwaminifu tu. Saa itafika Bwana atatengeneza. Nini unakisema pastor? Maana nakumbuka Bartimayo siku zote amekuwa na shida pale katika mji wa Yeriko. Na Yesu hakufanya muujiza wakati anaingia Yeriko. Biblia inaniambia muujiza wa Bartimayo ulifanyika wakati Yesu anatoka Yeriko. Ni mpaka Bwana achague kwamba anapoingia au anapotoka. Bakia kuwa mwaminifu, using'ang'ane kusumbuka na Bwana kwa namna nyingine yoyote wala kukata tamaa. Bakia kuwa mwaminifu na Bwana atakutengenezea njia. Habari hii mfikie binti yangu yeyote aliyepo hapa ndani, shela yako iko dukani. Bwana Yesu asifiwe. Chagua namna ya kumachi. Haleluya. Hey, binti mmoja alizidi imani. Walitaka kumfuta ushirika, nikasema hapana, muulizeni vizuri. Nini? Chumbani kwake kulikutwa na shati na suruali. Alipoulizwa mbona viko hapa, anasema namsubiria atakayevivaa hivi, na naendelea kumwombea. Nimeshavinunua tayari, viko hapa, yupo na anakuja na sina mashaka. Maana ratiba yangu iko mikononi mwa Bwana. Huwezi ukafikia kiwango hicho mpaka binti yangu usubirie kuvalia shela, na shela nyeupe, sio ya bluu wala ya njano wala nyeusi. Nimewasiliana bado? Bado, bado mpaka niseme hiki. Tangazo la kuvaa shela nyeupe ina maana binti yangu hujaguswa, si ndio hivyo? Ukiguswa guswa na kuchezewa chezewa, shela inatoka kwenye weupe inaelekea kwenye weusi. Utavaa shela nyeupe siku ya harusi, mbele za macho ya mbingu, shela yako imefika inawezekana kijani au inaelekea kwenye dark blue. Salamu ziwafikie mahali popote pale walipo. Huwezi ukangojea muujiza wa Bwana wakati bado umekataa kuwa mwaminifu. Haiwezekani. Ile crown ile ya bibi harusi anayoveshwa ni crown ya ushindi. Mchungaji, unahubiri nini leo? Nahubiri Bartimayo. Haleluya. Haleluya. Nahubiri Bartimayo.
Bartimayo mwana wa Timayo alingojea muujiza wake uliofanyika katika ratiba ya mbingu saa Yesu anapotoka wapi? Yeriko, na kutoka nje ya mji, saa ya jioni kabisa, saa ya kukata tamaa. Bwana anajitokeza katika saa kama hiyo. Bakia kuwa mwaminifu mikononi mwake. Namba 3, Bartimayo alikuwa na ulemavu wa kuona. Kwa ufupi alikuwa kipofu. Kweli ama uongo? Ngojea nikuambie hapo ulipoketi uweze kuelewa. Mungu anaweza kukupatia ulemavu wa namna fulani katika ile ya maisha, lakini akakupatia nguvu katika maeneo mengine. Haleluya. Huwezi ukapewa vyote umekuwa malaika. Haiwezekani. Ndiyo, Bartimayo alinyimwa kuona, lakini alipewa nguvu ya kusikia, hujapata kuona. Na hiyo nimeigundua mpaka karibuni, mzee Mgwabi, nilipokuwa form 2. Kati ya vijana waliokuwa watukutu nilikuwa mmoja wao. Yesu Bwana anawatoa watu mbali. Unafikiri alimtoa jamaangu tu aliyekuwa watu hawapiti? Simama upunge jamaangu, yuko wapi? Haleluya. Akisimama njiani enzi zake ulikuwa upiti uja. Na Yesu alikomtoa. Sasa tulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa na matatizo. Mpaka juzi juzi nilionana naye, tulikutana nikiwa mchungaji Tabora. Tuko na mkutano na mkuu wa mkoa. Aliposikia sauti yangu akasema, huyu jamaa namfahamu huyo. Niitieni aje. Yaani haja niona uso, maana haoni. Yeye kwa kusikia tu ameshajua kila kitu. Anaitwa rafiki yangu Nasibu. Sasa tulipokuwa shule form 2, umeme ukakatika. Sisi tumeshindwa kusoma, mwenzetu anafanyaje? Si anasoma kwa kugusa. Tukamwendea tukamwambia, Nasibu, haiwezekani sisi tumeshindwa kusoma, wewe unafanya nini? Haiwezekani, tunakufanyia fujo. Akasema, jamani niacheni jamaa. Ambia hamna, sisi kesho tutafeli, alafu wewe utafaulu, sisi tunashindwa kusoma, wewe unasoma. Baadaye tukakubaliana, tuko wanne. Ah, mwacheni jamaa asome. Tukaondoka, tulipofika nje tukasema haiwezekani, turudi kumfanyia fujo. Staili ya kurudi sasa tunakuja. Naam. Taratibu tukasogea. Tukasogea mpaka tukamkuta hapo. Tukamkuta. Baadaye akaacha. Halafu akatuuliza, jamani niwasaidie nini? Tukamwambia, Nasibu unatutania. Wewe unaona wewe. Umejuaje kwamba tumekuja hapa? Umejuaje Nasibu? Akasema, ndugu zangu nisikilizeni. Mungu amewapatia ninyi kuona, mimi sioni. Kwa sababu sioni, amenizawadia uwezo wa ziada wa kusikia. Hapo mliposimama, hapo mliposimama, ninaisikia mioyo yenu ikidunda barabara kama shule ya Sabato. Jamaa wangu, shule ya Sabato upo Mbwambo? Punga mkono. Haleluya. Akasema wa kwanza unadunda usawa huu. Kweli ulikuwa wa jamaangu na kweli ulikuwa unadunda. Aliponizidishia zaidi ni kwamba tena mwingine na usikia unadunda usawa huu. Kweli ulikuwa unadunda, maana ulikuwa kwangu mwenyewe. Tukamwambia Nasibu, acha kututania. Akasema ni kweli, Mungu amenijalia. Kuanzia siku hiyo Nasibu alikuwa rafiki yetu watano. Haleluya. Yaani mpaka sauti yangu juzi tu, unajua ilikuwa mwaka gani? Niko form 2. Unapenda sana kusikia ili ukalkulate upige hesabu ya umri wangu. Tangia miaka hiyo. Haleluya. Mpaka 2012, just recently. Jamaa anakumbuka sauti yangu. Nilichobakia nacho moyoni mpaka leo naongea na ninyi ni Bartimayo aliponyimwa kuona alisikia tena, alisikia habari za Yesu, halafu akaazimia moyoni. Sikia habari za Yesu leo, halafu uazimie moyoni. Haleluya. Akasema siku nikikutana na Yesu, ama zake ama zangu, lazima nipone tu. Mbona nimesikia amefanya hivi kwa wakoma, amefanya hivi kwa walemavu, amefanya hivi kwa hata kwa waliokuwa wanaugua kansa isiyowezekana kupona wakapona, mimi itashindikanaje? Pata hiyo imani kutoka kwa Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, umesikia habari ngapi za Yesu? Nyingi. Azimia moyoni. Azimia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Azimia moyoni. Na ndipo Bartimayo akaendelea kwa shughuli zake za kawaida za kuomba, akasikia watu kama watu wa kundi kubwa inapita, akauliza, nani jamani huyo? Mbona kana kwamba ni mtu maarufu? Wakamwambia ni Yesu wa Nazareti anapita. Sio anakuja, anapita. Hey, ngoja nikwambie, Yesu akiwa anapita na haji, kuna aina nyingine ya bidii unayopaswa kuifanya. Anayekuja si anakuja, lakini anayepita anapita zake. Ukipoteza fursa imekwenda. Naomba nitangaze, Yesu anapita kwenye kambi hili. Yesu anapita kwenye kambi hili. Usizubae, usizubae. Pokea mbaraka wako. Bartimayo ananifundisha kanuni nyingine ya Ukristo ambayo sikuwa nimeiwaza makini. Bartimayo anaanza kupambana kupambana akijua huyu ndiyo Yesu. Wamesema Mnazareti, ndiye mwenyewe naye anayepaswa kunibarikia, huyu simwachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kupiga kelele kama wengine walivyodhani, kumbe ulikuwa mziki mzuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine watakuona unahangaika tuna mambo ya kiroho, lakini ni mziki mzuri kwa Yesu, ni salamu nzuri kwa Yesu. Bartimayo akapaza sauti, wanamwambia acha bwana, acha mzee apite. Hamna. Anapozuiliwa, Biblia inaniambia ndivyo alivyoendelea kupaza sauti tena. Kanuni ya kiroho, mtu asikukatishe tamaa kumtumikia Yesu. Songa mbele, bora unajua huyu ni Yesu wangu. Kuna wengine wameshakatishwa tamaa, na yawezekana ninyi Manzese hapo mmeanza kuimba miaka mingi mno. Tangia wakati ule mnashika mitende, ilikuwa lini? Mnafikiri nimesahau? Si mlikuwa mnaimba Manzese, sisi tunaimba Ilala. Mdambi anakumbuka. Kwa matching sisi Ilala tulikuwa tunawezea kweli kweli, nyinyi mlikuwa mwezi. Sasa watu wanaweza kaja, Mdambi mzee mzima wewe unaimba nini? Achana na kuimba imba, halafu unawasikiliza. Uwe kama Bartimayo, usimsikilize mtu. Songa mbele, Mungu amekupatia hiyo karama. Una shida gani? Hata ushikilie mkongojo hivi, unapanda pale unaimba, unakupandisha hivi, potelea mbali, panda hapo juu. Nani yuko wapi? Yule alikuwa anabatizwa ndani, yuko wapi siku hizi? Yuko wapi Mashaka? Sikalikuwa hapa. Siku hizi baba mzima. Mnasahau sasa hivi. Ngoja nikwambieni, usikatishwe tamaa. Ninamkumbuka mtoto mmoja wa pale Morogoro, tena jana tulikuwa pasa pale Morogoro mjini. Miaka hiyo. Aka katoto kalialikwa na mtoto mwenzie kwa tangazo la mkuu wa shule ya Sabato kanisani kwao. Unajua kuna matangazo ambayo mnatangaza kikubwa na mengine yatangazeni kitoto watoto waelewe. Huyu mkuu wa shule ya Sabato alikuwa makini sana, akatangaza, Jumamosi ijayo ni Sabato, tulikuwa tunasema Sabato ya wageni au Sabato ya mahusiano na kadhalika. Njooni wote, walikeni marafiki zenu. Tukishamaliza ibada tu kuna wali. Ngoja nikwambie, kuna matangazo mengine siku hizi yakosi hayana maana sana. Zamani wale watu wa zamani mnakumbuka wali tulikuwa tunakula, kama ukikosa Pasaka unakula Disemba mara mbili kwa Sasa itangazwe hapo katikati kwamba kanisani kuna wali. We. Sasa huyu jamaa alikuwa anacheza na watoto wenzie, akamwambia, bwana, Jumamosi ijayo kanisani kwetu tuna ibada. Lakini baada ya ibada kuna wali. Acha utani. Sababu wali ni habari njema mwanawani. Siku hizi imepoteza maana. Kila siku watu wanakula wali. Ubeche siku hizo kuna majina mengi na kadhalika. Sasa akatoto kakamwambia, bwana nitakuja bwana, wala usihofu. Usikose jamangu, nitakuja. Kweli bwana, siku ya Jumamosi akampitia, wakaja kanisani. Walipokuja kanisani, kabla hawajakutana na wali wa wali, yule mtoto akakutana na wali wa Yesu. Umenielewa ninachokisema? Kakatangaza kule kule kwenye darasa la watoto, kuanzia leo mimi msabato. Kakatoka na habari njema kifuani, kanaenda mpaka kwa baba yake. Baba yake si muumini wetu. Kakamwambia, baba, unajua leo nilikuwa kanisani na mimi kuanzia leo msabato. We. Baba yake alikuja juu, akataka piga, nitakupiga nikumalize. Kakajibu tu kwa upole, unipige unimalize au unibakize, habari ndiyo hiyo. Mzee akasema, nisivurugane na aka katoto, maana hata hivyo katasahau tu. Wewe katasahau. Sabato ilipofika nyingine inayofuata, mapema kakaamka, kakavalia vizuri na kalivyo na nidhamu, kakaenda kwa baba. Baba, mimi ndo time hiyo. Time ya nini? Si nilikwambia mimi msabato na wahi kanisani. Mzee akaja juu, akaja akaziba mlangoni, akasema hupiti, hupiti leo na utabakia humu ndani. Katoto kwa utulivu kakamwambia ndapita hapo hapo. Hii kitoto kina shida gani? Nimesema ninapita hapo hapo. Akatoto kakafanya dhambi za wacheza mpira kama wanavyocheza mpira siku zote hapa. Kakamtisha yule mzee kama kanapita kulia hivi. Mzee akaziba penalty. Mzee akaziba kulia. Alipoziba kulia kajamaa kakapita piu mbio kanisani. Mtoto mbele, baba nyuma, mbio, kata kona, kata kona, kakafika pale barabarani. Unajua ile kanisa la Morogoro mjini, unavuka barabara ndipo unaingia kanisani. Kakaangalia hivi sawa, kakavuka, baba naye akafunga break kuangalia hivi naye akavuka. Kalipoingia kanisani kakaenda kukaa viti vya mbele kwa waimbaji. Mzee anatweta yuko kwenye viti vya nyuma. Sijui mkuu wa shule ya Sabato akavuviwa na nini, akauliza nani amekuja na mgeni leo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mkuu wa shule ya Sabato akuuliza umekujaje na mgeni? Alisema aliyekuja naye. Maana ingekuwa hoja amekujaje naye ndio ingekuwa vita vingine ambavyo dogo asingetoa mafafanuzi. Kakanyosha mkono. Mzee akaitwa mbele kupewa zawadi. Jamani, msifanye mchezo. Machapisho yetu yanafanya kazi kubwa kuanzia siku nyingi. Na kama kuna zawadi ambazo kambi hili litaamua kutoa mahali popote, kwamba ni maeneo haya, ni vitabu na machapisho. Yaani kabisa. Huyu mzee akasogea pale mbele, mkuu wa shule ya Sabato akachukua nakala, sio alichaguaje, zilikuwepo nakala nyingi. Anasema akapewa kitabu kinaitwa Vita Kuu, kina upanga. Mnakikumbuka kwenye cover. Halafu yule dogo aliyemwalika mgeni siku hiyo akapewa kijitabu kidogo cha Sabato ya Kweli. Wakashikana mikono. Wageni wawili. Walikuja maadui, wakarudi marafiki. Na aliyekuwa anatusimulia kisa hicho ni huyo mzee, maana alikuwa mzee wa kanisa aliyekwisha kuongolewa tayari. Habari gani kama mtoto angaliogopa?
Bartimayo anatoa kanuni ya kwamba unapotishiwa usibabaishwe. Songa mbele, wengi wanataka kuokolewa. Huyu mzee akasema siwezi nikasahau siku hiyo. Nilikwenda kanisani bila kupanga, lakini kwa namna mtoto alivyoshikilia maagizo, alivyoshikilia imani, akanileta kanisani. Kanuni ya Bartimayo ni ya thamani mpaka leo. Na washangaa kina mama, anasema siendi kanisani, sijapata kitenge kipya leo. Mbona kuna mama aliyekwenda kanisani, mashemashi wakampatia nguo za kujihifadhi, maana amehitaji kwenda kanisani. Mume wake anasema hakuna kwenda kanisani, hamna kwenda kanisani. Mama watu walipokuwa bafuni, mnajua mabafu ya kienyeji, si mnajua yaliko? Hamjanielewa bado. Bafu kama unakwenda kule bafuni unarudi, mzee akafunga milango akaondoka na funguo, mama akatoka na kanga ya bafuni. Sema sasa ndafanyaje? Kanisani leo kumekuwa na shida, siwezi nikaenda. Mama huyo akasema kama Bwana aishivyo nitakwenda hivi hivi kanisani. Alipokuwa akielekea kanisani, akina mama wanaoelewa mambo tangia mbali wakajua ni mama fulani huyu, na anapitia uzoefu mkubwa na mume wake, wakamkimbilia akali mbali, akawasimulia, wakafanya mpango, akaveshwa vizuri, akaingia kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine sangesema tu, angalia sasa kilivyotokea, sitakwenda. Ndugu na dada, imani yetu si ya kuguswa kwa namna yoyote ile. Imani yetu itabakia kwa imani, maana tunamwamini tulomwamini. Na mimi nakutia moyo, imani ya Bartimayo sio kitu mchezo. Alipokuwa anazuiliwa ndipo alipopaza sauti zaidi. Unapokuwa ukikatishwa tamaa kwa ajili ya Yesu, ndipo songa mbele zaidi kwa ajili ya Yesu Kristo, na utavuna matokeo bora ya imani safi katika Kristo Yesu. Mwisho, habari ikamfikia Bartimayo, inuka, anakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni mwisho hapo? Hapana, kuna pointi mbili hapo. Kuna pointi mbili. Ngoja nifanye hii, afu nije na pointi mbili za mwisho. Inuka, anakuita. Hey, mimi, wewe. Mbona wananizuia? Wewe ndio unaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaripoti kwa ufupi, inasema akachukua vazi lake akalitupa mbali, akaruka akamwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio habari ya kubezwa. Bartimayo alijua kulikuwa lile vazi linaloandikwa hapo kwenye Biblia ya kwamba alilirusha mbali, lilikuwa aina fulani ya kikoi ambacho alikuwa anakitumia usiku, baridi, analala mitaani kwenye vichochoro vya nyumba, ndilo la thamani kujifunika na kupunguza baridi. Hilo ndilo ambalo anasema alipogundua ya kwamba laweza kumzinga ili asikimbie akafika kwa Yesu kwa wakati, akalirusha mbali, akakimbia kwenda kupokea wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikutaarifu, ili muujiza wako utokee, kuna mwito wa pekee kwa kambi hili ya kwamba ikiwa unatamani muujiza utokee, kubali kufanya kama alivyofanya Bartimayo, kurusha mbali vazi la dhambi. Dhambi yoyote inaweza kutamkwa dhidi yako irushwe mbali, ruka, nenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika usawa wa Yesu ukiwa umefanya sehemu yako kwa swala zima la wokovu. Ndio, hatuokolewi kwa matendo wala hatuokolewi kwa namna yote, lakini imani yetu kukimbia kwa mkombozi wetu na kuachana na dhambi ambazo tunajua ni dhambi hazitufikishi popote, hii ni nafasi kubwa ya kufanya katika mikutano na katika maisha yaliyosalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa usawa wa Yesu, ameisha safisha kila aina ya dhambi, maana anasema njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji au kama sufu au kama vile pamba kule kwetu Mwanza, na utakuwa salama kuliko ilivyokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Bartimayo akaruka akaenda kwa Yesu. Vazi lake limetupwa, ndio la thamani, ndio, lakini si sahihi wakati wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi vinatuzinga tusiende, tusiwe wepesi kwenda kwa Yesu. Yawezekana kuna aina fulani ya dhambi imeendelea kukukamata, hilo ni vazi, tupa mbali, kimbia kwa Yesu atakaye kupatia uwezo wa kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko usawa wa Yesu. Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Haleluya, haleluya. Hii ndiyo ajenda ambayo zimeulizwa kuanzia mwanzo wa juma hili. Tangia tumeanza makambi haya, tumeuliza, je, una ajenda gani na Yesu? Una ajenda gani na Yesu? Ukishaulizwa una ajenda gani na Yesu, uko usawa wa Yesu, mwambie unachotamani akufanyie. Ndio unaweza ukaambiwa umeshachelewa, mawazo ya ibilisi na kadhalika. Wewe nenda usawa wa Yesu, mwambie unachotamani Yesu akufanyie. Sina mashaka kukuahidi kupitia kwa neno lake ya kwamba atafanya. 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 Haleluya. Alishafanya, anafanya na atafanya. Sina mashaka naye. Bartimayo alijua hitaji lake. Kumbe kanuni makini ya kupokea muujiza kutoka kwa Yesu ni vema ukatambua na kutafakuri na kujua hitaji lako kwake. Na wewe unajua wazi kwamba yeye ndiye atakayekusaidia. Ukitambua hilo kwa Bwana ni mbaraka mkubwa. Bartimayo anaulizwa, unataka nikufanyie nini? Hakujibu maswali ya kona kona wala risala ndefu. Alikwenda straight kwenye jibu, Bwana, nataka nipate kuona. Moja kwa moja. Yani mtu mwenye maombi ya imani, saa yoyote ukipiga magoti huna haja ya kuzungusha maneno. Mzee mmoja aliomba Pasa Mngwabi tukiwa chuo kikuu pale Arusha, aliomba yule mzee, tumepiga magoti, aliomba pasta, wachungaji tukainuka, tukawa tunamuombea kimoyomoyo mzee wetu, mzee marehemu mzee Mtaki, maana yeye huwa havumilia hayo mambo akiona amezidi. Angeenda tu kwenye mic na kusema mwenzetu anapoendelea na ombi tusimame na wimbo namba 10. Tukaomba, haikutokea. Mzee aliomba akawatoa wana wa Israeli tokea Misri, anawapitisha jangwani na majaribu waliopitia, anaomba, anaomba. Jamani, alipofika mwisho akasema kwa haya machache. Watu wakaguna, kwa haya machache. Mhubiri mwingine Kenya amehubiri, ilikuwa makambi hivi hivi, kila anasoma mafungu, anasoma mafungu. Mimi nilipofika fungu la 70, ilikuwa 70 na kitu hivi. Nikasema potelea mbali, kama wokovu ni kutoka kwenye mafungu haya. Nikapiga chabo kwa jirani yangu, aliendelea kuwa mwaminifu, alifika fungu la 120. Hubiri hili. Mwisho anasema kwa haya mafungu machache. Ibidi watu wagune. Maombi yanayoitikia mwito wa kujua hitaji kutoka kwa Yesu hayawi marefu. Unataka nikufanyie nini? Jibu ni straight. Nataka nipate kuona. Maneno mangapi? Mwisho wa kunukuu. Yesu wetu na Mungu wetu, yeye sikio lake si zito hata kuacha kusikia, ni mguso tu wa imani ulio nao yatosha kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo niliposoma hii story asubuhi ya leo nikifanya maandalizi, nikakumbuka kisa alichonisimulia rafiki yangu mmoja alipokuwa akizungumzia, aliposikia nikifundisha hivi akasema, da, bwana, hilo ombi la Bartimayo lina hadithi ndefu. Nikauliza ipi, ndo akanipatia hii. Nikupatie tumalize au niache? Niache. Sasa mmesemaje? Naam? Hiyo story kabisa kabisa. Mbona nitakuwa nimewachosha. Inachukua muda.
Niseme kwa ufupi. Alinisimulia akasema kulikuwepo na, hata nimesahau. Kulikuwepo na marafiki wawili magereza. Na hawa ni marafiki wa kweli. Aliponitajia nikagundua mmoja namfahamu kabisa, mwingine ndo nilikuwa simfahamu. Hata Pastor Mkwabi unamfahamu mmoja. Anaitwa Mzee Jomo Kenyatta. Ila yule mwingine simjui. Anaitwa Kidole. Akaniambia hawa jamaa walikuwa marafiki sana magereza. Na walifungwa kwa sababu walionekana wajanja wajanja kwa mkoloni, ukionekana mjanja mjanja unapelekwa jela. Wakiwa kule jela wakawa marafiki sana, mtu akipata hiki anampatia mwenzie ulinzi huu na kadhalika. Wakaishi vizuri. Baadaye wakatolewa, wakapewa monyo, mnatolewa mnaenda vijijini kwenu, msisikike mnasema mambo ya siasa tena. Sawa? Wakaondoka. Huyu Kidole akashika nidhamu mbio mpaka kijijini kwao, akajifungia huko, hataki kutembea. Mwenzie akasema haiwezekani, swala la uhuru lazima tugombee. Mara akapewa urais Jomo Kenyatta. Kweli ama uongo? Alhamdulillah bwana, mimi nikipata rafiki aliyeula kama huyo afa niulize. We. Sasa katika ziara zake ikaonekana kwamba mzee Jomo Kenyatta ameenda kijijini kwao Kidole. Anahutubia, askari wamezunguka. Jamaa akasema lazima nisalimiane na rafiki yangu. Akazunguka hivi, wanaitana majina kwa kifupi, Kidole na Jomo. Akazunguka hivi akamwita Jomo. Hiyo sauti kama naijua hivi, lakini inatokea mahali fulani kwenye upenyo hapa. Askari wakamchukua wakamrusharusha wakamficha huko. Akasema kumbe nyinyi hamnijui. Akazunguka alafu akatokea usawa huu, Jomo. Jomo kuangalia Kidole. Jomo Kidole wakakumbatiana. Marafiki wa siku nyingi bwana, za siku nyingi ndio. Wapi hapa hapa? Maaskari sasa wamezunguka, marafiki wale wamekutana. Mwisho mazungumzo yanaishia. Nani Kidole, unajua mimi sasa ndio rais wa nchi, naitwa Jomo Kenyatta, rais wa nchi. Uliendelea kusumbua wazungu mpaka tumpata uhuru. Oh, sawa. Swali la Jomo Kenyatta kwa Kidole ni, sasa nimekwisha kuwa rais, unataka nikufanyie nini rafiki yangu? Bwana Yesu asifiwe. Unataka nikufanyie nini mbele ya rais? Ukiweka pozi kidogo hiyo story. Nakumbuka kuna mzee mmoja alitoka na Njilinji Mtwara wakati mzee Mkapa rais, akapambana pale getini wiki nzima hajaingia kumwona rais. Alipomwona rais, rais anamuuliza unataka nikufanyie nini? Akasema nimekuja njomba bati 8 tu nikarekebisha nyumba yangu. Walinzi wanasema yani juma zima unang'ang'ana na kupambana kuonana na rais kwa bati 8. Huyo ana nafuu. Kidole nikufanyie nini? Kidole akasikika anamwambia Jomo, rafiki yangu wewe nipatie pakti ya sigara mimi niende zangu. Unaweza ukaelewa hiyo kitu? Ndipo wale washauri na walinzi wakasema, mzee Jomo mwache tuongee naye pembeni. Wakamchukua wakamzungusha pale. Wewe Kidole, katika watu wenye bahati ni wewe. Huyu ni rais. Unamwambia tu anakutengenezea reflect la majumba hapa, watu wanapanga humo ndani, maisha yameisha kunyookea, nenda omba hicho. Akasema sawa, niacheni niende. Anarudi kwa mzee Kenyatta. Vipi Kidole? Ah, safi. Tayari umeshaweka mambo yako vizuri. Sawa. Sasa unataka nikufanyie nini? Mimi wananizengua tu, nipe nani paketi yangu ya sigara niende. Ndugu na dada, ngojeni niwaambie, mtihani wa kusimama hivi na Yesu utamke chenyewe unaambatana na maombi, tena sio hivi hivi. Waweza kusema nipatieni hiki, kumbe ndio hatari kwa maisha yako. Ni tendo la kutambua hitaji lako la kina la kiroho, halafu Yesu akikwambia nikupatie nini, unataja. Nakumbuka vitu vingi ambavyo watu wanavipewa kwenye maombi ni vile ambavyo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Yani huwezi ukapewa kitu yani kwa mfano mlevi wa gongo aulizwe na Yesu, unataka nikupatie nini? Atasema nini? Yesu atampa hicho? Hatampatia. Lazima, ngoja nikwambie, kwa sababu alichopewa Bartimayo kiliambatana na ukweli huu ya kwamba alipopewa aliruhusiwa kufuatana na Yesu njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu yawezekana kuna baraka fulani zimezuiliwa, yawezekana tungalipewa tungalisitisha safari ya kutembea na kwenda na Mwokozi wetu kwa nguvu yake, tungelipasua barabara nyingine. Ndiyo maana kitu tunachokwenda kukiomba chapaswa kuwa katika mstari. Kwa pointi hizo chache, mimi nimevutwa sana kumfanya Bartimayo kuwa rafiki yangu. Ameshape aina ya Ukristo. Naamini atashape pia aina ya Ukristo uliokuwa nao. Turudi kwenye fungu kuu, unataka nikupatie nini? Jambo hilo halitaachwa kuuliza kwenye mikutano hii, kwa sababu tumetoka kule, tumeacha kazi, tumeacha shughuli zote, tumekusikia sauti ya Mungu ya kuagiza fanya sikukuu ya vibanda kwa siku 7. Umekuja hapa, umeacha yote, lazima upokee baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, nipokee baraka sahihi, nifuatane naye njiani tangu sasa na hata atakaporudi. Kama ndilo kusudi lako, kwani usisimame. Wale waimbaji wa wimbo wetu namba 119 wasonge hapa mbele wakati Mzee Mgwabi anaandaa kubariki mkutano. Mzee Mgwabi, tafadhali njoo ubariki mkutano huu, waliokuja wapate kubarikiwa na Bwana. Pita tu moja kwa moja hapa, usipite mahali pengine. Shika maiki, shika maiki ili mwimbo uanze kuimbwa na watu wa Mungu wasikie wito wa kupokea baraka za Bwana. Yesu anasema. Hii maiki ya mchungaji.
Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia aliondoa. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia aliondoa. Sina kitu chema
Kabla hatujaimba beti la nne na la mwisho, mchungaji Mngwabi anakwenda kuomba kwa makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni marafiki zetu ambao wataungana nasi kwa ubatizo wakati tukifika vilele vya mikutano hii. Hao nao pasa utakwenda kuwaombea. Lakini hapa ndani hapa kuna marafiki wenye ajenda, wamesimama usawa na Yesu na wanasikia sauti ikiwauliza, Yesu anawauliza unataka nikufanyie nini? Wana ajenda za kutosha. Na ukiwa wewe ni mmoja wa watu watakaobatizwa, tembea tu, wachungaji wapo hapa wakushike mkono, utakuja huku mbele kwenye kivuli kabisa, ombi litolewe la baraka. Wachungaji karibuni, mwapokee marafiki wanakwenda kubatizwa. Hata kama peke yako tulikuambia tutakwenda kubatiza. Tembea tu, maana ombi hili na pekee kwa ajili yako. Wale waliochagua kubatizwa ubatizo wa maji mengi, wanatamani kuanza upya pamoja na Yesu Kristo katika timu na vilele vya mikutano hii, unatamani kubatizwa, tembea tu mbele, tembea tu njoo, hata kama peke yako, hata kama peke yako, tembea njoo, tembea njoo. Mungu akubariki, tembea njoo, tembea tu njoo. Wewe usiangalie kulia wala kushoto, Bwana anakuita wewe kwa jina lako. Tembea tu njoo, tembea tu njoo. Na wakati hao wanatembea wakija, tunatamani ndio, karibu rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Hatutaacha kukuombea kwa maamuzi makubwa hayo uliyoyafanya. Je, kuna mwingine anataka kuungana na rafiki huyu? Karibu. Tembea tu njoo huku, njoo, njoo ufike kivulini. Je, kuna mwingine anaungana na rafiki huyu? Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana, Mungu akubariki. Kuna rafiki mwingine anaungana na rafiki? Mungu akubariki. Tembea tu njoo. Tembea tu, haijalishi. Haijalishi una ushirika mahali gani, haijalishi umefanya nini mahali, yani wewe una Yesu wako. Tembea njoo. Mungu akubariki rafiki yangu. Tembea tu njoo. Mungu akubariki, tembea njoo, tembea njoo. Asante sana binti yangu. Tembea njoo. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Asindikizwe, aje tu huku juu. Aje tu huku juu. Mungu akubariki binti, njoo. Shike mkono wa mchungaji, anakwenda kuombea. Kuna mwingine mahali fulani yuko katika katikati ya bonde la kukata shauri. Hii ni mikutano ya kiroho, hatutafungia nje yeyote. Tembea tu njoo. Kundi la pili ni wale watakaokuja usawa wa mchungaji Mwingereza hapo. Mwingereza hapo. Una ajenda ya pekee na Yesu na unatamani katika mikutano hii Yesu asikupite, akufanyie hilo jambo. Sababu ombi litakuwa fupi tu, mzee Mngwabi, watu wasije kayuka juani, lakini wapokee baraka za Bwana. Tembeeni njooni. Una ajenda na Yesu wako, tembea njoo. Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana. Hii ni saa ya pekee ya kufanya makubaliano mapya na Yesu Kristo, na yeye atawafanyieni. Hata kuacha, hata kuacha wala hata kupungukia. Na mimi nataka nikuhakikishie lile ambalo utamtamikia Yesu leo ya kwamba Yesu nifanyie, na Yesu atatenda. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu na akubariki sana. Huo mwendo unaotembea ni mwendo wa imani, kuzigusa mbingu zikakutendea, na mbingu zitakutendea. Haiwezekani ukatoka mbali kule ukafika Vikindu, ukakata kona Vikindu, kuja mpaka Magodani, Yesu hatakuacha. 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 Mungu akubariki sana. Pastor, karibu.
Tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena mchana huu mwema. Tunashukuru kwa ajili ya neno tulilopata kupitia kwa mtumishi wako. Kisa cha Bartimayo ni kisa cha pekee sana. Alikuwa ni mtu kipofu asiye na uwezo wowote, lakini kwa kweli aliyekuwa jasiri. Pamoja na kuzuiwa na kukatishwa tamaa, lakini aliendelea kuita na Yesu ulisimama kwa ajili yake. Na ndivyo unavyosimama kwa ajili yetu siku ya leo. Tunaomba Bwana, kila mmoja ametembea kuja mbele hapa na wote tumesimama kwa miguu yetu. Liko jambo moja tu ambalo ni tatizo katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunaomba kwa hilo ukapate kutuponya.
Kwa hilo ukapate kutusamehe. Lakini zaidi ya yote tunakushukuru kwa ajili ya huyu kijana na huyu binti waliotembea na sasa wanahitaji kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Tunaomba Bwana uimarishe maazimio hayo waliyofanya, na siku tukishuhudia ubatizo wao uendelee kuwapigania katika maisha ya kiroho. Tubariki, tupatie mchana mwema katika jina la Yesu. Amen. Asante.
Beti la 4, watu wanapotulia kwenye viti vyao.